Kutokea Benjamin Mkapa, Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam. Hali ya hewa ya hapa tunaweza kuimithilisha kwa kauli ya kupwa na kujaa. Yaani kuna wakati mvua inanyesha, kuna wakati kijua kinawaka, lakini hali ya hewa bado ina ishara ya mvua jijini Dar es Salaam. Wakati huu kuelekea kwenye mchezo majira ya jioni saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki, pale ambapo mnyama wekundu wa Msimbazi Simba atamwalika Dar es Salaam Young Africans. Niko na wanangu hapa, hawa wamefunga safari kutoka Ifakara mkoani Morogoro, saizi wako Dar es Salaam wanasubiri mbunge kwenda kuwashuhudia dabi ya Kariakoo. Lakini kama unavyoona wao ni wananchi kama ambavyo wanaonekana. Taarifa za mwenyeji huyu ndo msemaji wa tawi, tuambie bana, vipi mwana? Shwari kama kawaida, mbona kinyonge?
Amani kabisa, amani safi. Hatuna unyonge sisi, hatuna unyonge.
Unaitwa nani wewe?
Nchi tatu muhimu leo, naitwa Anthony Kamonalelo.
Kama na leo.
Ndio.
Kama leo wakati mnaanza safari ya kutokea Ifakara mpaka kuja hapa, kwanza tuambie jinsi hali ilivyo na mazingira ya namna ambavyo mnajiamini tangu mkiwa safarini.
Sisi toka tumetoka safari yetu amani kabisa, na kabla ya safari amani, kwa sababu tunaamini leo tunachukua pointi tatu muhimu, kwa sababu hatuwezi kupoteza michezo mitatu mfululizo kwa mtani zetu, kwamba mechi ya kwanza tulipomaliza ligi kuu Simba ametufunga goli 2-0.
Sawa sawa.
Mechi ya ngao ya hisani Simba amechukua ngao mikononi mwetu. Kwa hiyo leo hatuwezi kupoteza mchezo, tuko tayari na pointi tatu ni muhimu.
Mko tayari na pointi tatu?
Tuko tayari na pointi tatu muhimu.
Mnajiamini kwenye hilo kwamba hamwezi kupoteza mara tatu mfululizo, lakini kwenye mpira wa miguu inawezekana.
Mpira haudundi kwenye maji, yani kukiwa na maji mpira hauwezi kudunda. Sisi tunajiamini kwa sababu tunajua nini tunaenda kufanya. Tuko nyuma kwa pointi tatu muhimu. Leo kwanza tuna visasi viwili. Tuna visasi kufungwa na Simba na tuna kisasi cha pointi tatu nyuma. Kwa hiyo leo tunaamini tunakwenda kukaa kileleni baada ya kuchukua pointi tatu zingine.
Hali ya hewa hii haiwatishi.
Hali ya hewa iko kama kawaida. Hali ya hewa hii, hizi ni mvua za El Nino, kwa hiyo haitusumbui sisi. Mvua za El Nino, hali ya hewa iko kawaida. Kama kuna watu wanajidanganya eti mvua, leo utaona mziki mwenyewe.
Wanajidanganya au ni ya kwao?
Wanajidanganya.
Wamesema ni mvua zao.
Mvua hizi ni mvua za masika, El Nino. Sasa leo watajua kama hizi ni mvua za Simba au El Nino ndani ya dakika 90.
Ndani ya dakika 90.
Ndio.
Hii wala haiwashangazi, lakini rekodi zinaonyesha kwamba kwenye mvua kidogo wao wanapata matokeo mazuri.
Wewe unasema na wao wanasema.
Wao wamesema, wao wenyewe wamesema kutoka kwao
Yaani wewe unasema na wao unasema, yani hata usipolala kutakucha tu.
na kumekucha.
Kwa hiyo tusubiri muda tuone uwanjani nini kinatokea.
Tusubiri.
Muda tuone uwanjani nini kinatokea.
Mnajiamini?
100%. 100% tunaamini leo ni kisasi haku. Hatutopoteza tena mchezo.
Hampotezi.
Hatupotezi.
Hivi ukiangalia kikosi chako pale ukiwalinganisha na watani zako unaonaje bwana?
Simba ana kikosi zaidi ya Yanga. Yanga ni timu bora Afrika. Yanga ana kikosi bora. Simba anacheza mpira kwa ajili ya ushirikina tu. Sasa leo tutamuonesha ushirikina na mpira nini kikubwa leo.
Kwani ushirikina haufanyi kazi kwenye mpira?
Ushirikina, yani ushirikina tuseme kwamba katika mboga, yani kama umeweka limao, umeweka pilipili, umeweka chumvi, kwa hiyo ndio hivyo. Sasa tutamuonesha kwamba ushirikina na timu bora nani zaidi leo.
Leo hiyo.
Leo.
Ngoja nizungumze na wanangu. Bwana vipi?
Fresh bwana.
Shwari?
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Hamidu.
Mbona bwana Hamidu, mbona umepoa mwanangu?
Hamna, nipo vizuri.
Hauna wasiwasi.
Sina wasiwasi.
Hali ya hewa kibaridi kimekuingia.
Hali kama hivyo vizuri. Sina shida aina yote.
Hauna shida aina yoyote.
Ya, tunajiamini.
Umetoka Ifakara umefika Benjamin Mkapa. Kwanza mazingira unayaonaje?
Mazingira kama hivi, hali ya hewa, mvua nyingi. Swala kumshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu kama kawaida, lakini najua leo hatoki mtu.
Hatoki mtu.
Ya.
Una maana gani kusema hatoki mtu?
Na maanisha nini? Tunamtafuna mnyama kama tunamtafuna kuku mwingine.
Mnamtafuna?
Analiwa huyu mnyama kama kuku mwingine analiwa.
Yaani kama mnavyochinja kuku wa sikukuu.
Ya, analiwa kama kawaida. Hakuna cha mnyama nini hapo.
Haya maneno ya kujiamini yanatokana na nini?
Tunaweza, yani tunaweza vizuri. Kikosi chetu, yani kikosi chetu tunakiamini.
Mnaweza?
Kama tunavyojiamini haina shida. Pointi tatu muhimu ubaoni.
Wewe unamwamini nani pale kwenye kikosi?
Kuamini naamini wachezaji wangu wote kwa sababu wote wapo vizuri. Kwa hiyo siwezi kubagua mchezaji huyu mchezaji wote naamini kwa sababu wote kifupi wote wananivutia, sina ubaguzi.
Lakini yupi anakuvutia sana?
Wote wapo vizuri, na watu nawaamini na wanacheza mpira kama kawaida.
Kama kawaida.
Yeah.
Bana shukrani bana. Njoo tuzungumze mwanangu hapa.
Vipi mwanangu?
Fresh, niambie kama kawaida.
Shwari? Na begi lako la mjeshi.
Ah, wewe tulia.
Tuambie mwanangu, kwanza safari ya kutokea Ifakara mpaka unafika Benjamin Mkapa, hali ya hewa jinsi ilivyo, unatishika, unaogopa chochote? Na mvua imeanza hii.
Safari ya kutoka Ifakara ilikuwa fresh na tumefika salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na leo hii mechi ya kwetu.
Yeah?
Hii mechi leo ya kwetu na lazima tushinde. Mimi naelewa kabisa mapema goli mbili lazima tumpige mnyama.
Yeah. Mnyama anakupa goli mbili.
Lazima tumfunge goli mbili.
Yaani hizo goli mbili unazosema za haraka haraka zina kuaminisha na nini?
Zinaniaminisha kulingana na kikosi jinsi nilivyokuwa nacho. Pale nyuma mwenyewe unaelewa. Namba mbili ile yao kwa Satola.
Naelewa?
Aya, anakipiga pale. Sawa?
Sasa.
Bakari ndo Mwamnyeto yupo pale, Baka yupo pale. Sawa? Mbele Mzinza anaanza.
Sasa.
Yule unamjuaga vichwa ndani kama unavyojua.
Naelewa.
Kwa hiyo biashara inamaliza mapema.
Shughuli inaisha mapema.
Shughuli mapema inaisha.
Kazi kazi.
Ah, kazi kazi. Mimi naelewa timu yangu.
Ngoja nizungumze. Eh?
Biashara imeisha.
Kwa hiyo umesema ngapi?
Mbili.
Mbili tunalipa zile za ligi kuu.
Tunalipa vile vile.
Sawa bana, vipi?
Kama kawaida.
Shwari.
Safi.
Mbona kofia haipo?
Leo kofia ipo, kofia si unaona hali ya hewa ilivyokuwa ya mvua. Na unatakiwa ujue ile ni design ya mabox. Tumepaka rangi, tumedesign. Watu wengine wanajua ile nyumba ni nyumba ambayo imetokea ya mabati. Ile ni nyumba ya mabox. Kwa hiyo design yenyewe ya leo tulivyoamka ni mvua mvua. Ni siku nzuri. Ni siku nzuri. Tunachowaomba watani zetu wanapokuja uwanjani wasije na matokeo. Sisi tunachoenda kufanya uwanjani siku ya leo wenyewe watakaa washuhudie.
Wewe tutazungumza tena maana hali ya hewa imeshaanza kubadilika.
Asante sana.
Hivi ndivyo ambavyo nakuzungumza nawe kutokea Benjamin Mkapa, wakati mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wa kutokea Ifakara wakiwa tayari wamekwisha kufika hapa. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Babu.